Kwa faida ya timu ya Kenya Police. Tuko naongoza kwa mara nyingine tena hii leo. Upande wa pili ni Nyamira 1 Charles Momanyi Saramu ambaye naye atakuwa anaongoza vijana wa Tusker kutafuta alama zingine tatu ambazo walipoteza ugani Nyayo kule dhidi ya vijana wa AFC Leopards. Kikosi chake Nicholas Muyoti Ndubi ameshuka na mfumo wa 4-3-3. Langoni yupo Daniel Ogembo, atalindwa naye Daniel Sakari, Kevin Ouma na Abud Omar. Chini ya uangalizi wa Nicholas Ndubi Muyoti akiwa na umri wa miaka 49 ndiye kikosi cha Tusker chini ya uangalizi wake Julien Mette ameweza kufanya mabadiliko timu ya Kenya Police. Upande wa pili Julien Mette, raia wa Ufaransa akiwa na umri wa miaka 44 ndiye kocha mkuu wa timu hii ya Tusker. Naondosha hatari pale. Imefika mali kwa Erika Paito. Ameicheza pembeni sasa. Blaise Selassie, raia wa Ghana huyu, anatafuta kucheza naye, amepenyeza pass kumtafuta Ian Simiyu, leta minus ndani huku, naokolewa. Jitihada zake Ian Simiyu kuweza kuleta minus, ushirikiano mzuri. Penyezewa pasi pale Ian Simiyu, kinalifanya kutoka na kuicheza pale kutumia guu lake la kulia. Daniel Ochieng, Nicholas Muyoti, mechi 7 nyumbani hajapoteza. Enda sasa kurusha Daniel Sakari Macheso, itarushwa mithili ya kona. Amefanya vivi hivi pia ndani ya timu ya taifa ya Harambee Stars. Daniel Sakari Macheso inarushwa ndani kule, anakataa. Dennis Wanjala amepishwa, Ernest Malonga amekataliwa naye Pavel Nzila. Ilirushwa naye Daniel Sakari, mpira wa kwanza akaondosha Dennis Wanjala, ukamrudia tena Ernest Malonga Briok, lakini jaribio lake limeishia kuwa on target, ikadakwa Pavel Nzila. Huu wa leo hiyo kesho itakuwa na mechi yake mida ya saa 9:15 dhidi ya Barnabas Style Kariobangi Sharks. Fabian Adikin Bates anaachia chini kwa chini, amepangua Daniel Ochieng, itakuwa ni kona. Daniel Ochieng Ogembo alipata nafasi na muda. Fabian Adikin Bates akachia fataki ya chini kwa chini, ikaishia kuokolewa naye Daniel Ochieng Ogembo. Tunataka penalti pale, lakini mchezo unasema uendelee, naye Silas Moti yupo chini bado. Je, Ernest Malonga alitumia kiwiko kwanza hadi sasa. Julien Mette akiwa na leseni ya CAF A, lakini pia na leseni ile ya UEFA Pro. Nasema msimu huu kwa ligi kidogo itakuwa ni ngumu. Naicheza Abud Omar, nafasi nzuri kwa positioning yake kipa Pavel Nzila. Abud Omar Hamis na alicheza mwenyewe moja kwa moja na ishia kugonga mtambao ule wa panya. Alikuwa bin manusra chupu chupu, wanaponea wanavinya kule St Sebastian Park Murang'a, waliondoka na alama tatu mafande Kenya Police. Samuel Kwanza Bwama, raia wa Ghana dhidi ya raia wa Uganda Dennis Iguma, amepenyeza pasi Junior Koutiama minus Mangeni. Alvin Mangeni cheza juu kabisa kwa anashambulia hapa Julien. Cutback yake Yves Junior Koutiama, Alisa Alvin Mangeni, Sakari Charles Lauma, Mangeni, Malonga, Zakayo. Leo tachi zimekuwa nyingi. Abud Omar naibadilisha huku, mguso wa kwanza umekubali. Marvin Omondi na Bwire anaingia ndani, Daniel Sakari anategwa na kadi ya njano itashuka. Dennis Wanjala alimnyima nafasi ya kusogea kabisa Daniel Sakari Macheso. Anaitwa pembeni Dennis Wanjala Decha na kuonyeshwa kadi yake ya njano. Alifika kucheza mguu wa Daniel Sakari na kukosa mpira. Pata njano kipindi cha kwanza Charles Louma kwa upande wa Kenya Police, na upande wa pili bado hesabu hazijaingia. Nicholas Ndubi Muyoti, presha inapanda, presha inashuka. Amecheza madhambi mara 7 Tusker. Je, watapata nini kutokana na ikabu hii ya leo? Yupo Abud Omar, yupo Eric Zakayo Ngava, amepisha Zakayo, amepishwa Abud Omar, Abud Omar pa juu ya lango. Jaribio lake Captain Abud Omar. Komedame akasubiri, alichukua muda wake Abud Omar kabla kucheza. Kwa na target ni post yake, nguvu pembeni. Wazee wa Tusker, Fabian atarusha Sakari, Eve Junior Koutiama amechezewa rafu naye Francis Oduor, nasema mara ya pili amekomaa naye FIFA wa leo Moti, no doubt cheza madhambi mara 8 Tusker. Nafasi nyingine hii hapa kuweza kumtungua Pavel Nzila, analeta ndani ya Abud Omar. Ni yule yule Eve Junior Koutiama, muuaji matata kutoka Ouagadougou, anawapa goli la kwanza mafande Kenya Police. Eve Junior Koutiama ana pause, goli lake la 8 la msimu. Eve Junior Koutiama again anawapa goli la mapema. Alichezewa rafu yeye, ikaletwa naye Abud Omar akajaza kichwa kama mkuki ndani ya kamba zile. Eve Junior Koutiama again anamaliza cross ya Abud Omar, free kick yake Abud Omar na kuwapa goli la kwanza. Mimino cross ndani huku, mpira ulimgonga Ibrahim Joshua mwaka 7. Walikosa wote walinzi wakati Abud Omar na Kevin Ouma. Ibrahim Joshua mwaka 7, Ibrahim ananyaka Daniel Ochieng Ogembo.
Ibrahim Joshua mwaka 7 kusawazisha hapa. Lechia Fataki kutumia guu lake Tonana maliza mchezo wa leo. Silas Moti anayemaliza mchezo wa leo Ijumaa Kuu, wanaondoka na alama 3. Timu ya nyumbani Kenya Police. Nicholas Muyoti Ndubi, mechi ya 8 nyumbani bila kupoteza, akipata ushindi wake wa 3 mfululizo nyumbani. Lakini upande wa pili wa Tusker wameteswa ndani ya Ijumaa Kuu, mechi ya pili kwa mpigo wanapoteza kwa idadi ya goli 1 tu. Muuaji kutoka Ouagadougou, The Assassin Eve Junior Koutiama amefunga goli lake la 8 hii leo. Imemalizika kutoka uwanja wa Police Sacco. Bingwa mtetezi ametamba nyumbani. Kenya Police goli 1, Tusker FC bila. Dakika zote 90 umekuwa nami Charles Onyango Mabululu. Hadi wakati mwingine tena, wacha dimba itambe.